Karibu Tuzo Online.
Hatujapigwa.
Hamjapigwa?
Yeah.
Nini shida? Mnatimua timua makocha nini?
Kocha mzungu. Kocha
Miaka mitano kama makocha watano vile wameshatolewa pale Simba. Nadhani shida ni nini?
bado kocha kila unaokuja formasi yake bado hatujamuelewa.
Hawajamuelewa. Kwa Mgunda sasa nimemuelewa.
Yeah. Sana mimi mmoja wapo kila siku naongea.
Umeelewa?
Yaani nimemuelewa sana.
Hawa azimishe Profesa Nabi.
Nani?
Nabi.
Hatuwataki au nani au sisi hatumtaki.
Hawataki.
Sisi.
Alafu mimi bwana, mimi nasikitika ujue malengo ya Yanga kwamba mechi ya tarehe 23 tunataka tu tukamkanyage huyu ili yule kocha atimulie kwa kigezo kwamba kapigwa na Yanga na Fiston Mayele kwa mara nyingine. Kwa kocha bye bye, tunampiga Simbilisi tarehe 23 ili waongozane na mdogo wake huyu aliokuja na vishikwambi vya serikali, waongozane kwa pamoja kuondoka. Lakini nasikitika ndugu zangu hao wamemtimua mapema.
Wametoka mapema.
Sasa ni jinsi gani kwamba tunaenda kumpiga na huyo mwenye kilo aliyekuwa ametoka Costa na kilo 200 sasa hivi ana kilo 45 mpaka sasa, si Mgunda.
Likirozi. Likirozi.
Kwa hiyo hujasikia sasa hivi nimekwambia wewe zile nyama tu.
Amepungua yuko vile vile bana. Amepungua.
Lakini uzito uko chini.
Mgunda nimeongea na Costi juzi, wanasema wakati anatoka kule alikuwa na kilo 200, juzi amempima ana kilo 45 na vipointi pointi.
Sasa na kilo 100 zinaisha.
Kwa sasa tarehe 23, eleweni, tarehe 23 tunamgaragaza Simbilisi, maana nataka tutangaze ubingwa huu tukihesabu na pointi za Simbilisi. Kwa tunampiga tarehe 23, alafu yule unamuita sijui bonge nyanya sijui huyo na mwenye kilo 45 naye inakuwa mkono wa bye bye. Tunataka tumtimwe tarehe 23. Tunapuliza tu namna hiyo. Umeona, ndio je wanaume tulimisi. Maana unajua Yanga hii, yani tukikosa kuiona ndani ya siku mbili, yani wengine tunaumwa kwa tunakonda. Mimi kuna nyama kama fulani fulani zishapungua ujue.
Unakonda.
Yaani watu tunakonda ujue. Maana watu tumemiss kumbe kutetema. Yani na ndio maana unakuta hata kuna timu zingine zikiona ligi imesimama angalau wiki mbili, zinaona afadhali yani. Yani zinatamani hata TFF asema jamani kuna corona ligi tena basi jamani isiendelee. Lakini huku wananchi sisi tukatuambia bana kesho mechi, kesho kutwa mechi, kesho kutwa mechi, yani sisi tuko yani tupo online muda wote, tuko online
Lakini mzee wa utopolo, umeona shughuli ya Moses Phiri ile? Huduma haikutoshi ile.
Unajua sasa hapa ndo nakumbuka zile mvua kule nyumbani zinaitwa kausha makegas.
Anatoa huduma yule.
Maana ya mvua kausha makegas kwamba unajua kuna kipindi cha mvua zile za vuli wakati zinataka zianze sasa shambani unakuta hujalisafisha shamba lako kunakuwa kuna magugu yale ya mahindi yale. Sasa tunakuta zinakuja zile vumbi zinaondoa vumbi, unaona tunaondoa vumbi. Kwa ndo huu moto ambao unaona wa nani? Wa Phiri. Mimi kwanza ambapo huyo Phiri ambao watu wanasema kwamba anataka kuwa mfungaji bora jamani. Mimi naona si ndoto za mchana ndugu yangu jamani. Hivyo sasa habari ya Mayele, habari ya Mjene ndo top scorer mpaka sasa. Na sio hiyo kwenye ligi kuu tu. Msimu uliopita watu walikuwa wanaita maji mma ulimi huu, wakikutana na Mayele wanaomba Mayele aumwe. Mayele alikuwa ni hatari. Golikipa gani hajaguswa na Mayele kwenye ligi kuu 2021 22, nani hajaguswa? Umekuja msimu huu nani hajaguswa na Mayele ndani ya mechi mbili? Ukiachana kwenye ligi kuu, ukija kwenye kafu waulize wale ambao tumecheza mechi mbili tu jamani. Kafu analalamika kule jamani, wamepoza akamwambia huyu mtu sio mtu.
Tunasema zana alikuwa bovu lakini mzee wa utopolo bana.
Anasema kwa ngoja sasa. Kwa sisi tunacheza na wabovu. Kwa nitakuwa tuletee nani Arsenal? Kwa timu za bongo zote mbovu na hata mwenyewe Simbilisi mbovu. Si ndio hivyo tukubaliane au? Kwa sababu ndani ya misimu miwili iliyopita nimemdunda, nimempiga kwenye ngao ya jamii, nikaja nikampiga nusu fainali Mwanza. Msimu huu akasema anakuja kulipiza kwenye nani? Kwenye ngao ya jamii. Baba sijamkanda na alomkanda si Fiston Mayele huyu huyu ambaye kaondoka na mipira ya kafu, ambao kafu wenyewe amepost juzi akamwambia Mayele ni hatari. Mayele mpira mmoja nimeuliza wale kafu wanasema mpira mmoja ni 800,000. Kwa unaona Mayele amefilisi mipira ya milioni 1 na shilingi ngapi? Na 60 na 600,000. Sasa hebu piga mahesabu. Hapo ni mechi ngapi hiyo? Mechi moja. Sasa je, akipiga mechi tatu atakuwa ameifilisi kafu kiasi gani? Sasa tunataka tuanze turudi leo kwa mbio za Kisinda nani digidigi, mtangulize mpira alafu atokee pembeni alafu Mayele awe mbele. Teka anavyonigongea mtu mimi siku.
Unaona mtafika wapi kwenye klabu bingwa barani Afrika?
Kwanza kwa jina naitwa nani, mshabiki mstaarabu. Mimi nashukuru, mimi sio mshabiki wa kuongeongea sana, lakini mimi ni mshabiki wa mpira. Klabu bingwa naona Yanga kabisa tukicheza nusu finali hata finali, kwa sababu nimezichunguza timu zote za Afrika ambazo tunakutana nazo kwa klabu bingwa, naona ni timu za kawaida sana. Nikimwangalia huyu anaokutana Simba, nikimwangalia hata Al Hilal ambaye anakutana mimi, naona ni mtu wa kawaida. Kwa sababu kama Al Hilal amemtoa mtu aliyofungwa na Simbilisi, Na mimi Simbilisi nimetoka kumfunga. Naona kabisa nakutana na mwanangu wa nyumbani huyo mzaa. Kwa kumchapa bakora ni kitu cha kawaida sana.
Sasa mzee wa Utopolo, mmemiss sana kwa wenzenu kama wamezoea sana hatua robo final. Wanasema wao ndio wa kimataifa.
Nye,
Kwa sababu nyinyi ni muda mrefu sana.
jamani, unajua ngoja.
Toka 98.
Hivi unaijua mvua? Unajua mvua sometime inaweza kanyesha ikanyesha mpaka ikaleta mafuriko, lakini kadri inavyozidi kupungua, kwa mimi mkulima nikishaona ile mvua ishaanza kupungua, najua huu msimu unakuja wa njaa. Kipindi hicho mahindi naona bado madogo, alafu mvua inaondoka. Simbilisi ambao nyewe mnamsifia kwenye klabu bingwa, ambao nyewe mnamsifia kafika robo finali, kachukua kombe la kubebwa lile misimu minne, kafika robo finali misimu mitatu. Muulize msimu wa nne kacheza mechi ngapi baba? Kashinda mtu mbili, kashinda sijui tatu kule, kaja kukataliwa mbele ya wazazi, yani kaoa kule kaja kukataliwa mbele ya wazazi hapa. Kwenye klabu bingwa kaja katolewa mapema tu. Bwana, huyo Simbilisi mnamsifia, alikuwa mwenyewe form 4. Sasa kilichomtoa form 4 kitu gani mpaka kaja kadondokea kwenye chekechea? Sasa bwana, klabu bingwa si hii hapa. Si hii hapa.
Na Orlando.
Ehe. Bwana Simbilisi nimekwambia afiki mbali. Bwana si tupo Tanzania hii.
Wewe shughuli ya Ibenge, nyinyi mlikuwa mnaenda kumpokea Ibenge kule airport. Ndio
Bwana, na nilivyosikia taarifa ya kwamba Ibenge kibarua chake kipo mikononi mwa Nabi. Sasa na sisi tunamwambia kama kibarua chake kipo kwa kocha Nabi, naomba kama sijui atasafiria hapa hapa au atasafiria kule kule, tunaomba kitoka kule atoke na mabegi kabisa.
kumalizia game kule.
Tumeshaona mechi.
Mnaanzia hapa na kumalizia kule.
Tunakuja kumaliza mechi hapa hapa. Hapa nakula chuma tano kama akasimama.
Wamesajili mabilioni.
Wamesajili laini hizo. Kwani hata Simbilisi waga anasema hivyo hivyo wamesajili. Mwisho wa siku tukikutana kwenye ligi kuu waga Suaga na mkanda hapa. Mwisho wa siku anaanza kuzurura tena mpaka wanamuiga Yanga kuleta Bigirimana, wanaona Aziz Ki mwenyewe anaenda kuleta mzungu, mzungu mwenyewe kumbe kaja na vishikwambi sense imeshesha yule kaondoka yule. Au muoni nyie? Sasa Ibenge mimi nimekwambia tarehe 8 anavotoka kule sio atakuja lini? Tarehe 8 tunapiga Mwarabu na mpaka alomtuma Mwarabu. Ya tunapiga mpaka wale vielele wa Mwarabu. Nimekwambia hivi, sisi malengo ya sasa sio ligi kuu. Siku leo tunakuja hapa kufanya ligi kuu.
Kwa ligi kuu mmemaliza. Kwa mpinzani wenu ligi kuu ni nani sasa?
Huku mpinzani hamna. Na ndio maana sasa hivi Yanga inaomba kibali kutoka CAF tuhamishwe sisi twende tukacheze mechi za Ulaya, tucheze na kina Fernandes, tucheze. Sasa wewe uone mechi mbili, mechi mbili goli 9, mechi mbili mtu kaondoka na mipira miwili. Duniani nitafutie nani kaondoka kwenye klabu bingwa na mipira kama hiyo miwili? Nani? Goli 9 mechi mbili. Simbilisi kapiga mechi ngapi? Mechi mbili, kapata vigoli viwili vya kupepea. Unaona bana? Sasa muulize hivyo vigoli viwili wamefunga watu wangapi? Na wakati mimi huku mtu mmoja katupia goli 6. Wapi duniani? Tafuta duniani kwa tata kinepa.
Ndo mmemwachia Ahmed Ally ajimwae mwae sasa, si mmemchukua Ally Kamwe.
Alafu unajua Ahmed Ally mimi sijamuelewa. Hivi yule ni msemaji wa Simbilisi au ni mhamasishaji wa mashabiki?
Afisa habari wa Simba.
Sasa wewe afisa gani juzi alikuwa Majoe kule na kisipika anatangaza mashabiki njooni uwanjani, afu mashabiki wenyewe wameweka masikio pamba waje uwanjani. Tunaona anazurura na visipika anamkausha sauti. Au muone Ahmed Ally anazunguka na visipika Mbezi, Kariakoo. Jana alikuwa Majoe kule. Yupo na kisipika anazurura, afu mashabiki wenyewe hawamuelewi huyu anazungumza nini, kwa sababu gani? Timu mbovu atakujaje uwanjani?
Kwa Ally Kamwe ataweza shughuli ile.
Nani? Mimi nimekwambia hivi, Ally Kamwe ingawa watu wametoka kule Azamu, sasa amekuja kukutana, sidhani kama anaweza kutupiana kati vijembe walivyokuwa wanatupiana kata Haji Manara na yule alioondoka msemaji wetu wa Yanga alikuwa na Jelimulo, sidhani kama anaweza kutupiana vijembe kwa sababu hawa wote wametoka nyumba moja. Lakini sisi tunachokiangalia kwamba msimu huu kikosi cha Yanga tunataka tukabebe kombe la Afrika la Golden Denifu, ndio malengo ya sasa. Huyo Ibenge nimekwambia ataniambia ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote. Na sisi tumeona mashabiki wa kule wanavurugu kwa sababu mimi nimeangalia huyo Mwarabu anaomsifia jamani, kapigishwa pira na wale nani wale wa St. Joseph wale. Ulimi huu mechi ya kwanza kafa 2-1 pale. Katoka pale ngoja ndio jua kabisa wanaomshangilia na wao wenyewe wabovu.
Shinda.
Kapigishwa pira na wale nani wale St. Joseph timu ya kanisa. Mwarabu St. Joseph kani timu ya kanisa wale waimba kwaya wale. Kapigiwa pira ulimi huu. Kafa 2-1 pale. Wametoka wameenda Uarabuni mpaka dakika 80 Mwarabu ulimi umemtoka huu, ndio ikabidi wale viongozi waambie mashabiki washeni mafataki wa hao waungwe na moshi kwenye macho, ndio yanawashwa yale mamoto uwanjani, golikipa anajibaki anajifukucha fukucha na wale wengine anambetwa mwenzake, kikapatikana kile kipenalti mchongo, ndio anashinda kwa njia ya penalti. Sasa sisi Yanga tunataka tuwaonyeshe kwamba ndo timu ya kwanza ya kwenda kutetea wanyonge. Kwa hiyo yule Mwarabu kamuonea mnyonge na kipenalti cha penalti mchongo na mtwanga hapa ngapi?
Na mkanda ngapi hapa?
5, 3 chache.
Yaani yule tunampiga tano kama
Nyi Al Hilal unaiona kama ya rahisi sana.
Bwana wewe, hizo usilete habari za zilipendwa. Siku zote hata wanasemaje? Wanasema kwamba hata safari waga inakuwa ngumu. Kuna picha moja linaitwa is a cure, unaona bwana? Yaani tiba. Kwa sisi tutakuja kumpa is a cure, unaona bwana? Kwa Mwarabu mimi nikimwangalia hamna timu mle. Sasa tunaona anayempambu sana yule Mwarabu na kumpa bichwa ni hawa Simbilisi. Sasa tunaomba waendelee kumuunga mkono hivyo hivyo, na tukiwakanyage wasije kabadilisha kauli wakasema oh, hawa sio Waarabu waliocheza na Sande Joseph waimba kwaya, hawa wachezaji asilimia kubwa hapo kwenye timu ya taifa, hawa waliokutana na Yanga sio, wasije kabadilisha kauli. Tunaomba kila mmoja kamata, kamatia, akamata hivyo waseme Mwarabu yuko bomba. Tunakuja tunamgaraka, iwe mvua, iwe jua, iwe mlimani, iwe kifurufumbi, baba Mwarabu.